Uheri wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa kabisa.
Yo, mtani wako ametakata kweli kweli, ushindi mnono hapo, ulionaje mchezo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini vile vile kiufupi inanipa wakati mgumu sana kufikiria kutokana kwamba tayari tuna mchakato mgumu sana kwa kukimbilia mbio za ubingwa. Sasa tukimwangalia mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye tarehe 8, inatupa wakati mgumu sana. Kuna muda tunafikiria kama ni dhaifu sana, lakini kuna muda pia ukimwangalia anaonekana mkorofi mno. Kwa hiyo kwa upande wa mwana Simba mimi inaniuma kwa kweli na inanisikitisha kwa sababu inanipa taswira ngumu tena, yani naanza tena kumhesabu kwa sababu kuna muda Yanga anakuwa kama anapotea, alafu kuna muda Yanga anarudi kama vile mbona huyo ndio Yanga ndio yule yule. Kwa ananitisha sasa, inafika stage mimi mwenyewe napata wasiwasi, nasema na maana kama performance yao alionyesha leo ndio atakayoonyesha tarehe 8. Kwa kweli inanipa wakati mgumu sana kwa kweli. Yani nasikitika, yani nawaza nifanye mbinu gani ya kumtengua ili kusudi asiwe kama hivi ambavyo alivyo. Inanipa wakati mgumu sana, na ukizingatia sisi slogan yetu ya ubaya ubwela, tunahitaji kucheza mechi zetu na za kwao. Sasa inanipa wakati mgumu sana. Kuna mambo hapa kati wakiyafanya unaona kabisa kwamba Yanga kapotea. Anatupa matumaini sisi wana Simba Sports tunajua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, lakini kuna muda ukimwangalia sisi kama leo tunaona kama game ambayo Simba amecheza, ambayo amecheza na Tanzania Prison, ilikuwa haina utofauti sana na Yanga alivyocheza na KMC, lakini unaweza kuona tumeondoka na goli 3, wao wameondoka na goli 6. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana, nafikiria unasema da, mbona hii Yanga inatutisha sasa? Yaani mbona hii Yanga ambayo kuna muda inakuonyesha kama ni dhaifu, mbona kuna muda tena inakuwa hatari. Kwa hiyo kifupi kama mwana Simba kwa kweli kifupi inanipa wakati mgumu sana kuifikiria na nawaza namna ya kuicheza hii mechi ya tarehe 8 ambayo ndio inaenda kunipa taswira kuona ubingwa. Kwa kweli inanipa wakati mgumu sana kiufupi.
Aziz Ki leo hii ameondoka na hat-trick hapa.
Ni kweli na niweze kumpa hongera, ameonyesha kiwango kizuri sana leo uwanjani. Kwa hiyo ni swala pia la kujivunia hata kwake, lakini pia ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana mbovu na ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana safi. Sasa nashindwa kuelewa kama mwana Simba nifanye nini mimi ili kuicheza mechi ya tarehe 8, kwa sababu akinifunga mechi ya tarehe 8 itakuwa fedheha kubwa, kwa sababu kashanifunga mara, kashanibluza mara 4, akanibluza tena na mara 5. Kwa kweli itakuwa fedheha sana, na kiwango hiki wanachokionyesha hawa Yanga kwa kweli, kama Boba ni lazima niongee ukweli, wananitisha sana. Mimi kama Boba ni sina, yani siwezi kuficha uzali, lazima niseme ananitisha kwa kweli.
Ndio.
Asante sana.
Umemwona Azizi lakini
Azizi nimemuona bwana harusi bwana, ametakata kweli kweli, ni bwana harusi. Bwana harusi hongera bwana, lakini da inaniuma sana bwana shemeji. Yaani kiufupi kama mwana Simba, huyu Aziz Ki sema amemalizwa na Mobeto, lakini ndio huyu leo kaondoka na sisi. Kwa kiufupi yani inanipa wakati mgumu sana huyu Aziz Ki. Huyu Aziz Ki huyu. Huyu Aziz Ki ndio tulikuwa tunasema bwana huyu Mobeto kamaliza.
Mama tarehe 18 hao wanakula zao zile zile.
Lakini huyu ndo ambaye leo kaondoka na sisi.
Hao wanakufa. Tunawaua.
Kwa kiufupi inanitisha sana.
Tunawaua, tulia, tulia, tunawaua.
Hawa Yanga kuna muda sasa, yani kuna muda tu tuseme kweli mashabiki wa Simba, hawa Yanga wanatutisha kwa kweli.
Ana maneno kamdomo mdomo katamuua.
Yanga inawatisha.
Inafika stage kabisa kuna muda tukiona kama dhaifu, lakini kuna muda wanakuja kuonesha uhalisia wao.
Ila nyie si mnatamba na ubaya ubwela.
Ni kweli tunatamba na ubaya ubwela, lakini hatujasahau ye kupigwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tunatamba na ubaya ubwela, lakini tukiwaza kwamba tukifungwa tarehe 8 tena ni mara 5. Kwa hiyo kiufupi bado inatupa wakati mgumu sana.
Miuno. Kwa hiyo unaona tarehe 8 amtoboi.
Tunampiga baba mwenye nyumba.
Kutoboa ina bado tuna nafasi, bado hatuwezi kusema kwamba tutoboe, lakini sasa yeye ana advantage kubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi kiu yetu ni kumfunga, lakini yeye sasa kutufunga yeye hana kiu kama ambao tuliokuwa nao sisi. Kwa kuna muda yeye anaweza kapita humu humu na akapata matokeo, alafu vile vile tayari endapo inanipa wakati mgumu, endapo tukifika mpaka tarehe 8 bado msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja. Kwa kweli hiyo game naiona itakuwa
Na wao ndo wapo nyumbani.
yaani naona asilimia za kwa chache sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kama itafika mechi ya tarehe 8 msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja, naona itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ujue Yanga kuna muda wao wakiamua kucheza kama kitimu, unaona kabisa namna wanavyopambana, namna wanavyo uheri wa afya kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko sawa sawa kabisa.
Yo, mtani wako ametakata kweli kweli, ushindi mnono hapo, ulionaje mchezo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mzuri, lakini vile vile kiufupi inanipa wakati mgumu sana kufikiria kutokana kwamba tayari tuna mchakato mgumu sana kwa kukimbilia mbio za ubingwa. Sasa tukimwangalia mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye tarehe 8, inatupa wakati mgumu sana. Kuna muda tunafikiria kama ni dhaifu sana, lakini kuna muda pia ukimwangalia anaonekana mkorofi mno. Kwa hiyo kwa upande wa mwana Simba mimi inaniuma kwa kweli na inanisikitisha kwa sababu inanipa taswira ngumu tena, yani naanza tena kumhesabu kwa sababu kuna muda Yanga anakuwa kama anapotea, Alafu kuna muda Yanga narudi kama sasa, mbona huyo ndio Yanga ndio yule yule. Kwa ananitisha sasa, inafika stage mimi mwenyewe napata wasiwasi, nasema na maana kama performance yao ilionyesha leo ndio atakayoonyesha tarehe 8. Kwa kweli nipo wakati mgumu sana kwa kweli. Yaani nasikitika, yaani nawaza nifanye mbinu gani ya kumtengua ili kusudi asiwe kama hivi ambavyo alivyo. Yaani nipo wakati mgumu sana, ukizingatia sisi slogan yetu ya ubaya ubwela, tunahitaji kucheza mechi zetu na za kwao. Sasa inanipa wakati mgumu sana. Kuna mambo hapa kati wakiyafanya unaona kabisa kwamba Yanga kapotea. Anatupa matumaini sisi wana Simba Sports tunajua kwamba tunaenda kuchukua ubingwa, lakini kuna muda ukimwangalia kama leo KM tunaona kama game ambayo Simba amecheza na Tanzania Prison ilikuwa haina utofauti sana na Yanga ilivyocheza na KMC, lakini unaweza kuona tumeondoka na goli 3, kwa wameondoka na goli 6. Kwa hiyo inatupa wakati mgumu sana, nafikiria unasema da, mbona hii Yanga inatutisha sasa? Yaani mbona hii Yanga ambayo kuna muda inakuonyesha kama ni dhaifu, mbona kuna muda tena inakuwa hatari. Kwa kifupi kama mwana Simba kwa kweli kiufupi inanipa wakati mgumu sana kuifikiria, na nawaza namna ya kuicheza hii mechi ya tarehe 8 ambayo ndio inaenda kunipa taswira kuona ubingwa. Kwa kweli inanipa wakati mgumu sana kiufupi.
Aziz Ki leo hii ameondoka na hat-trick hapa.
Ni kweli na niweze kumpa hongera, ameonyesha kiwango kizuri sana leo uwanjani. Kwa hiyo ni swala pia la kujivunia hata kwake, lakini pia ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana mbovu na ndo Aziz Ki yule yule ambaye kuna muda anaonekana safi. Sasa nashindwa kuelewa kama mwana Simba nifanye nini mimi ili kuicheza mechi ya tarehe 8, kwa sababu akinifunga mechi ya tarehe 8 itakuwa fedheha kubwa, kwa sababu kashanifunga mara, kashanibluza mara 4, akanibluza tena na mara 5. Kwa kweli itakuwa fedheha sana, na kiwango hiki wanachokionyesha hawa Yanga kwa kweli, kama Boba ni lazima niongee ukweli, wananitisha sana. Mimi kama Boba ni sina, yani siwezi kuficha udhaifu, lazima niseme ananitisha kwa kweli.
Ndio.
Asante sana.
Umemwona Azizi lakini?
Azizi nimemuona bwana harusi bwana, ametakata kweli kweli, ni bwana harusi. Bwana harusi hongera bwana, lakini da inaniuma sana bwana shemeji. Yaani kiufupi kama mwana Simba, huyu Aziz Ki tulisema amemalizwa na Mobeto, lakini ndio huyu leo kaondoka na sisi. Kwa kiufupi yani inanipa wakati mgumu sana huyu Aziz. Huyu Aziz Ki huyu. Huyu Aziz Ki ndio tulikuwa tunasema bwana huyu Mobeto kamaliza.
Tarehe 18 hao wanakula zao zile zile.
Lakini huyu ndo ambaye leo kaondoka na sisi. Kwa kiufupi inanitisha sana. Hawa Yanga kuna muda sasa, yani kuna muda tu tuseme kweli, mashabiki wa Simba, hawa Yanga wanatutisha kwa kweli.
Yanga inawatisha.
Inafika stage kabisa kuna muda tukiona kama dhaifu, lakini kuna muda wanakuja kuonesha uhalisia wao.
Ila nyie si mnatamba na ubaya ubwela.
Ni kweli tunatamba na ubaya ubwela, lakini hatujasahau ye kupigwa mara 4 mfululizo. Kwa hiyo tunatamba na ubaya ubwela, lakini tukiwaza kwamba tukifungwa tarehe 8 tena ni mara 5. Kwa hiyo kiufupi bado inatupa wakati mgumu sana.
Kwa hiyo unaona tarehe 8 hamtoboi.
Tunampiga baba mwenye nyumba. Kutoboa na kutoboa ina bado tuna nafasi bado. Hatuwezi kusema kwamba tutoboi, lakini sasa yeye ana advantage kubwa kuliko sisi, kwa sababu sisi kiu yetu ni kumfunga, lakini yeye sasa kutufunga yeye hana kiu kama ambao tuliokuwa nao sisi. Kwa kuna muda yeye anaweza kapita humu humu na akapata matokeo. Alafu vile vile tayari endapo inanipa wakati mgumu, endapo tukifika mpaka tarehe 8 bado msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja. Kwa kweli hiyo game naiona itakuwa
Na wao ndo wapo nyumbani.
Yaani naona asilimia za kwa chache sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kama itafika mechi ya tarehe 8 msimamo uko hivi hivi, utofauti ni wa alama moja, naona itakuwa game ngumu sana kwa upande wa Simba.
Kwa nini?
Kwa sababu ujue Yanga kuna muda wao wakiamua kucheza kama kitimu, unaona kabisa namna wanavyopambana, namna wanavyo.